Baba Ivan kweli? Wewe kama nilifunga. Sikufunga kweli bei?
Haukufunga eh?
Mimi na mazumuni ya kunanili ya kutoka nafungua kule kuja kuweka hapa nifunge mlango huu.
Ah, ngoja. Hey, mambo vipi guys? Mimi ni Justin kutoka JJ Family. Najua guys mlitumisi sana. Najua guys tumewatupa sana, lakini sisi ni wazima, ni buheri wa afya. Sasa usiona napita uchochoroni, hii ni shortcut. Japokuwa wanasema shortcut is a long cut, lakini wacha nipite. Sasa tumewatupa guys. Na hapa niko na wai. Leo ni siku ya Jumamosi. Na wai naelekea saluni. Sasa kitu ambacho kinafurahisha ni kwamba huwa nasafiri umbali mrefu sana kufuata saluni guys. Kwa hiyo kama una biashara hakikisha kwamba unakuwa the best, kwa sababu imagine kama mimi natoka nalipa nauli let's say buku mpaka sehemu ya kufika ili kwenda kunyoa then kurudi tena, na huwa nakuta foleni. Kwa sasa hivi nawahi kwamba nimempigia kinyozi, huwa anaenda jioni tu, akifika jioni anakuta watu wake, anawanyoa, anaondoka. Kwa hiyo kama saizi anaweza kawa amefika. Kwa mimi ninachoenda pale nimempigia simu, ameniambia yupo. Okay, tuachane na hayo guys. Mnaendeleaje? Mimi najua mko vizuri sana. Kwa wale ambao mmekuwa mkituma komenti zenu, maoni mbalimbali, hapa na mwanga mzuri. Mmekuwa mkituma maoni mbalimbali guys, nawashukuru sana kwa sababu tunawapenda sana. Leo bwana nimevaa kiatu kipya. Sasa yani mimi wasipendi kuvaa viatu vipya guys. Yani wanaona kwamba kila mtu anajua huyu amevaa kiatu kipya. Especially sijazoea kununua viatu vya dukani, nimezoea vya mtumba. Kwa hiyo vya mtumba angalau kidogo vinakuwa kama vime chaka chaka kidogo. Ngoja niwaonyeshe kiatu changu kipya. Mnaona guys? Yani huwa sipendi kuvaa viatu vipya. Kama mnavyoona, mimi napenda raba nyeupe. Kwa hiyo kama unataka kununulia, namba yangu ni 43. Ndio ni kubwa lakini ndio ninayovaa. Kwa hiyo kama unataka kununulia kiatu raba nyeupe simple kabisa, mimi huwa napendelea sana. Kwa hiyo guys, hapa ya Africana nilipokuwa naishi zamani, kwa sababu huko ndo kuna fundi kunyoa. Kwa hiyo nikitoka huko narudi nyumbani. Jackie yuko nyumbani huko na mdogo wangu aliyenifuatia. Kwa hiyo leo it's a good day guys. Sina kipya sana cha kuambia, lakini it's amazing video. Maandalizi kwa ajili ya Jumapili. Kwa sisi maandalizi huwa tunaanza kujiandaa Jumamosi. Kama sasa hivi naenda kunyoa kuhakikisha niko vizuri. Ili Jumapili mambo yawe vizuri sana. Napita kwa watu, ngoja nitulie kidogo. Shikamoo. Sijambo za kazi. Kwa hiyo tunaanza kujiandaa Jumamosi, kuandaa sadaka, kuandaa nguo na vitu kama hivyo, ili Jumapili tukiamka tu safari. Kwa hiyo hapa sasa hivi nimeshakaribia kituoni, nipande zangu gari kuelekea Africana. Guys, nyuma yangu unaweza ukawa unapaona hapa ndo pale waga panajaa maji. Lakini leo unaona tumepita vizuri kabisa, hakuna shida. Kama mnavyoona guys, niko barabarani hapa nasubiri gari ifike. Guys, nimefika hapa Rafia. Kwa saizi naelekea hapa saluni sasa. Viatu vyangu vipya kama mnavyoona. Yaani hapa najisikia kama kwanza za leo. Kwa mashikao. Salama kabisa. Guys, nimeshuka kwenye gari narudi nyumbani, lakini umeme umekatika. Kwa hiyo hapa sasa mambo ndio hayo. Kuna taa moja tu hapa ya godown ndio hiyo ambayo inawaka inanumulika huko.
Lakini umeme umekatika guys. Umeona umeme umekata, angalau kidogo watu ambao wana majenereta wamewasha. Kiukweli TANESCO wametuchoka. Nadhani sasa hivi ni wakati wa kila mmoja kuangalia namna gani anaweza akatafuta energy source nyingine. Kama unavyoona giza guys. Angalia nakoenda. Giza. Odi. Upo wazi mbona?
Wazi.
Eh.
Kweli baba hivi ni kweli? Wewe kama nilifunga.
Wala kufunga.
Wewe mimi nikuhakikishe.
Acha uoga wewe.
Sikufunga kweli bei?
Haukufunga wewe.
Mimi na mazumuni ya kuna nili ya kutoka nafungua kule kwenye kuweka hapa nifunge mlango huu.
Ah, ngoja niingize viatu kabisa. Good morning guys. Ni siku nyingine tena. Hapa sasa hivi ni saa 11 na dakika 40 asubuhi. Kwa mimi huwa natangulia kanisani kwa sababu na majukumu kule kanisani. Kwa sababu nina majukumu kule kanisani. Kwa sasa hivi hapa ndio natoka. Ila wenzangu watakuja mida ya saa 1 hivi. Kwa sababu ibada inaanza saa 2, lakini mimi inabidi niwahi, mtumishi wa Bwana. Baby. Wenzangu bado ndo kwanza naandaa chakula cha mtoto sasa hivi. Na mtoto itabidi ale. Kwa heri.
Goodbye.
Haya. Haya, asante. Asante. Kama mnavyoona guys, kupo kimya sana. Kwa hiyo kama wewe ni mwoga mwoga, kwa kweli unaweza ukashindwa kuondoka, lakini mimi naondoka, namtegemea Mungu awe mlinzi wangu, na kwa sababu amenipa mbio, nikiona chochote nakimbia mbio. Okay. Asubuhi kuna kuwaga na ndege wa ajabu ajabu wanaruka ruka kama pale mbele kuna ndege fulani. Najua hamwezi kumuona kwa sababu kuna giza.
Okay, ngoja niweke simu yangu kwenye begi. Safari iendelee. Nimeshafika barabarani. Hapa nasubiri gari. Sasa hivi bado ni saa 11. Kwa hiyo nasubiria gari hapa nione nitapata wapi. Kwa tusubiri. Guys, nimeshashuka Mwenge hapa. Naelekea kanisani, kwa hiyo nadhani tutaonana baadaye. Hello guys, tumetoka kanisani na Jackie yule kule anakuja anatembea, anapumzika pumzika kwenye vivuli. Jua ni kali sana. Kwa nionyeshe mtoto hapa anajisikia vibaya leo, alikuwa anaumwa mafua toka jana.
Mimi nishapata moto. Nimecharge. Hello. Tukutane nyumbani.
Huyu ndo tunayemsubiri hapa, anajifanya na haraka kuliko sisi.
Home.
Uko serious na kufika nyumbani?
Yeah.
Hai, tumefika. Mwambie mama fungua mlango. Mwanangu leo amependeza kweli kweli. Gauni zuri, safi kabisa, lina maua. Ndio ukute fungua hamna.
Kama Elvin.
Hey. Si kama mimi kipindi kile tunakaa ile nyumba ndogo kule. Nilishaikuja hadi huku. Kumbe wewe funguo uko nazo kule kwenye semina. Unakumbuka? Ikabidi nitoke hapa hadi Mwenge tena. Hadi wapi pale? Hivi pale ni Mwenge? Pale tulitaja.
Pale si sayansi pale.
Au ITV?
Maana hamna ITV unapita pale. Ni hizo ni sayansi. Kimependeza. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa kutupigania tumetoka mahali hapa asubuhi, tumeingia barabarani. Tumefika salama, tumepata familia za zetu wote siku ya leo. Asante kwa jinsi unavyotulinda na magonjwa ya mchana wa leo. Mungu azidi kutulinda na kutufunika kwa damu yako. Hata mahali hapa tunapoenda mikononi mwako, ukazidi kutufunika kwa damu yako. Tunapoanza kuanza wiki yetu, ukawe pamoja na sisi mpaka tutakapofika Jumapili nyingine tena. Asante Mtakatifu, asante Baba, katika jina la Yesu.
Okay guys, tumerudi kanisani, tumeoga, tumetulia. Sasa ni muda wa kupata chakula cha mchana. Tuko na mtoto hapa, mnamuona jamani, najua mnatamani kumuona, lakini hebu angalieni nywele tu kwa leo zinatosha. Kwa guys, hapa sasa hivi mama ameandaa chakula pate kwa tunapata wali, mboga majani, maharage na matunda.
Na mtoto anapata smoothie.
Na mtoto pale kuna chakula chake kile.
Very nice smoothie.
Kwa hiyo guys, karibuni sana. Sisi wacha tuendelee, japo kuna vijiko viwili tumejikadiria, lakini mkija mnaweza mkapata zaidi. Kula chakula cha wageni. Eti unasemaje?
Hope umeenjoy guys. Asanteni sana kwa kuangalia video yetu. Jamani tuliwamiss. Tuliwamiss. Muona baba yuko kwenye majukumu. Anambembeleza mtoto. Kwa hiyo guys, asanteni sana. Karibuni sana kwenye video nyingine. Sitaki kuahidi jambo. Ila
Mama wa ahadi. Ah, hutaki kuahidi leo, unataka uahidi hapo. Anawaahidi kutokuahidi chochote.
Amna jamani, usinigombanishe na familia. Okay guys, jamani tunawapenda sana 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 sana. Asanteni kuangalia video yetu. Msisahau kusubscribe, msisahau kuweka ma comments pale.
Yes.
Tunawapenda sana. Much love kwenu. Okay guys, tunawapenda sana, mbaki salama. Tukutane tena kwenye video nyingine. Bye. Baba wage.